Weka vizuri na naomba sana waandishi wa habari mtusaidie. Kumekuwa na mkanganyiko na maswali mengi na upotoshaji mkubwa. Ni kweli uwanja Benjamin Mkapa umefungwa kwa ajili ya marekebisho, lakini mechi za kimataifa zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, isipokuwa mechi za ndani pekee. Ndio maana umeona mechi ya jana dhidi ya African Sports, kombe la shirikisho la Azam Sports, tumeenda kucheza uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi za kimataifa zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kwa mantiki hiyo mechi ya Simba dhidi ya Vipers itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. Lakini kumekuwa maswali vile vile, watu wakihoji kwa nini Jumanne, kwa nini sio wikiendi? Ukweli ni kwamba ratiba inapangwa na CAF wenye mashindano yao, na wamepanga kwamba katika mechi hizi sita za hatua ya makundi, mechi moja ya kwa kila timu itacheza katikati ya wiki, kwa maana aidha Jumanne ama Jumatano. Kwa hiyo tulipokea hiyo ratiba ya kwamba tunapaswa kucheza mchezo wetu wa nne wa michuano hii katika uwanja katika siku ya Jumanne, na sisi kama Simba jukumu letu ni kutii maagizo. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba ya kwamba ratiba hatujapanga sisi, ni ratiba ya CAF na sio Simba peke yake. Timu zote zinazoshiriki michuano ya CAF zinacheza katikati ya wiki. Baada ya kusema hayo, sasa kuhusiana na timu, kikosi kimeingia rasmi kambini hii leo baada ya mchezo wetu wa jana wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya African Sports. Kikosi kimeingia kambini hii leo, na leo jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju kikosi kitaanza mazoezi.
Anaumwa.
Tumeingia kambini na tumeingia kuanza mazoezi moja kwa moja. Ukihesabu siku bado siku 5 kufikia mchezo wetu dhidi ya Vipers.
Nani?
Na kawaida yetu huwa tunaingia kambini at least siku 4 ama siku 3 kabla ya mchezo, lakini safari hii tumeingia kambini mapema siku 5 kabla, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya ulazima wa kufanya hivyo, na ni kwa sababu tuna uhitaji kweli kweli ya kupata ushindi katika mchezo huo. Wakati tunaondoka Tanzania tunakwenda Uganda kucheza na Vipers, mechi yetu ya kwanza na wao, tukasema tunakwenda kufufukia Uganda.
Press, nikimaliza press
Tulikuwa tayari tuna matokeo mabaya, tumefungwa mechi 2 mtawalia na mechi moja tumefungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tena tumefungwa magoli mengi.
sawa.
Kwa hiyo watu wakafadhaika, watu wakaumwa, watu wakaumia, lakini tukaweka wazi kwamba tunakwenda kufufukia Uganda. Kuna watu walishakata tamaa ya kwamba oh, shughuli imeisha, mnyama huyu anakufa goli 3 basi hawezi kuamka tena, na tukasema ya kwamba tunakwenda kufufukia Uganda, na kweli tumekwenda Uganda, tumefufuka, tumepata ushindi, tumechukua alama 3.
Baadaye. Umeweka kwenye
Jumanne tarehe 7 ni mechi ya marudiano sisi na Vipers.
ngoja
Katika mechi hii tunasema ya kwamba tunaenda kuamua hatma ya Simba katika michuano ya CAF. Tayari tumefufuka. Baada ya kufufuka lazima utengeneze hatma yako. Hatma yetu tunakwenda kuipata tarehe 7 pale Benjamin Mkapa. Tukimpiga Vipers, manake ni kwamba tumefikisha alama 6, tunaanza kuiona robo finali namna hii kwa mbali. Waislamu wanajua wanapochunguliaga mwezi mwandamo wa sikukuu, wanapotafuta hivi, ndio Simba tunakuwa tunaitafuta robo finali kwa mbali tukifikisha alama 6. Kwa hiyo mchezo wetu na Vipers ni moja kati ya michezo muhimu sana ambao Simba tumewahi kucheza, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu ya michuano ya CAF msimu huu. Na kama ambavyo niliwahi kusema na nitaendelea kusema ya kwamba ni aibu nzito kwa Simba kuishia hatua ya makundi. Hatujazoea hivyo. Mara kadhaa tukiingia makundi basi failure yetu huwa ni robo finali. Kwa hiyo safari hii hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuishia hatua ya makundi. Yes, msimu huu umekuja na surprise ya Simba kufungwa Benjamin Mkapa, lakini haya tulishasahau, nafasi bado ipo na tunasonga mbele. Nasonga mbele. Ukitazama katika miaka yote minne ambayo Simba imeshiriki hatua ya makundi, safari hii tumeweza kuchukua alama 3 ugenini.
Hakuna.
Maanake ni kwamba Bado tupo kwenye mstari wetu ule ule. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Vipers, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Vipers bado hawajapoteza nafasi, bado wana nafasi ya kufanya vizuri japo kwa taabu, lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, na kila mmoja aliona mchezo wetu pale Entebbe Uganda, walituzidi, walikuwa bora sana siku ile, walicheza vizuri sana, walikuwa na kasi, wana intensity na accuracy nyingi. Sisi ambacho tulifaidika nacho ni kwamba tulikuwa very objective, tulienda kwa ajili ya kutafuta kushinda, tulienda kwa ajili ya kutafuta bao, tukalipata bao, tukalinda bao, tukaondoka na bao moja pale uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo malengo yalifanikiwa. Wapo wanaosema Simba haikucheza vizuri, haikuvutia, Simba wameshinda lakini hawana furaha, Simba wameshinda lakini roho zinawadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama tatu, ambao roho zilikuwa haziwadundi hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama tatu, hatukuenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama tatu Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza, anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff.